Langu jina naitwa Nurueli. Karibu sana katika kipindi chetu tulivu kabisa, Darasa Huru. Mwambie na mwenzio ule muda wa kujifunza ushafika. Peni na makaratasi mezani. Karibu sana. Sana mpenzi mtazamaji. Leo ndani ya nyumba tunaye mtaalamu Bwana Fadhili. Yeye mtaalamu wa mironge. Bwana Fadhili, karibu sana.
Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Hebu tuambie, mronge ni nini?
Mronge ni mmea kama ilivyokuwa mimea mingine, isipokuwa ni mmea wenye sifa za pekee. Upo na sifa nyingi sana tofauti na mimea mingine. Kwa hiyo kama unaniruhusu nianze kutiririka kwa sababu na hamu sana.
Umeniambia mronge ni mmea tofauti na mimea mingine.
Mronge ni mmea kama ilivyo mimea mingine, isipokuwa ni mmea wenye sifa za kipekee kuliko mimea mingine yote duniani.
Ndio. Nini sifa ya mronge? Sifa yake.
Mronge kwanza ni mmea pekee ambao una virutubisho vingi kuliko mmea wote katika dunia hii. Mronge upo na jumla ya virutubisho 92.
Sawa.
Na hivyo virutubisho ambavyo tunaviongelea pia vipo kwenye mronge, lakini havipo kwenye kiwango cha kawaida, vipo kwenye kiwango cha juu sana. Kwa mfano calcium ambayo inapatikana kwenye mronge ni mara 17 ya ile ambayo tunaipata kwenye maziwa ya ng'ombe. Ya. Kwa hiyo ukiachana na virutubisho 92 ambavyo tunaviongelea, mronge upo na viondoa sumu 46.
Wow.
Viondoa sumu 46 pamoja na viondoa uvimbe 36.
Okay.
Hatujamaliza bado. Mronge upo na wanasema wanaita amino. Upo na amino 18 ambazo ndani ya hizo amino kuna 9 ambazo mwili wa mwanadamu hauna uwezo wa kuzizalisha. Haya ni maajabu ambayo yapo kwenye mronge.
Kwenye mronge. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hizi sifa ambazo nimezitaja hapa, kama utautumia mronge kama chakula, mimi sipenda, wengine wanasema mronge ni dawa, lakini kama utautumia kama chakula kwa kupitia sifa hizi ambazo nimezitaja, mronge utaleta manufaa mengi na maajabu mengi sana kwenye mwili wako.
Nikikuangalia kiumri Bwana Fadhili unaonekana ni kijana mdogo sana. Sasa uwe utaalamu huu umeupata wapi? Yaani nani ambaye amekufanya Bwana Fadhili ukatambua faida au ukaujua mronge? Nani? Yaani hivyo.
Ndio, mimi ni mpenzi sana wa mitandao.
Ndio.
Mimi karibu mitandao yote ya kijamii mimi nipo. Katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii nilibahatika nikakutana na page ya mtu mmoja akiwa anaongelea mronge, yeye ni tabibu. Singependa nimtaje kwa jina hapa, akiwa alikuwa anaongelea mronge, na ndani ya hiyo page yake yupo na followers wengi sana. Kwa hiyo baada ya kuona mronge, alafu mimi ni mtu wa Tanga.
Okay.
Tanga mironge ipo mingi sana. Watu Tanga kula wanatumia mironge, wanazungushia nyumba kama ua hivi.
Ua hivi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ipo mingi sana. Kwa hiyo nikapata surprise kwamba kuna kitu gani kwenye mronge. Nikasoma vizuri maandiko yake, alikuwa anaelezea sifa nyingi sana za mronge. Baada ya pale nikaingia ndani kwenye comments za watu mule ambao zilikuwa na comments takriban 600. Ndani ya comments kuna watu wakawa wanatoa ushuhuda jinsi mronge ulivyokuwa umefanya maajabu kwenye miili yao. Kwa hiyo nikasema sasa mimi by the way napenda kukamata fursa kwa sababu sijafanikiwa bado kimaisha. Sasa kama Tanga hii mironge ipo mingi na watu humu ndani wanatoa ushuhuda kwamba mironge inawatendea maajabu kwenye miili yao, kwa nini mimi nisijitahidi kuwekeza muda wangu kuujua huu mronge kwanza, na nikishaweza kuujua huu mronge kwanza, mimi nikajaribu kutafuta kipato kupitia huu mronge.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndugu yangu nikatumia takribani miezi zaidi ya 6 kwa ajili tu kustadi mronge.
Kustadi.
Nimestart kuingia YouTube kufuatilia tafiti mbalimbali za watafiti ambao wamefanya wa Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiingia YouTube zipo videos nyingi sana. Ukitaka kupata za hao wazungu huko unaweza ukaandika Moringa oleifera, kwa kizungu inajulikana kama hivyo.
Ndio.
Kwa kuingia kwenye Google wapi, vitu vingi sana nimejaribu. Ukiacha hivyo nimeshapigia simu mpaka watu ambao wako Tanzania ambao wao wanajishughulisha na biashara ya mronge. Kama vile mimi nahitaji na mronge na mtu mimi nafanyaje? Kwa hiyo vipo vitu vingi sana nimejaribu kufanya investigation nyingi ya kuweza kujua na kuuchunguza mronge kiukweli.
Sawa. Hebu niambie, uliniambia mronge una uwezo kuondoa uvimbe, vivimbe.
Ndio.
Sasa kuna matatizo mengi sana akina mama unakuta ana uvimbe wa tumbo huko tumboni.
Ndio.
Sasa unamwambiaje mama ambaye anaangalia televisheni yetu pendwa kwamba juu ya mlonge, kwa sababu yeye anahangaika, yuko nyumbani na ana uvimbe tumboni na hana pesa ya kwenda kufanya operation labda, lakini anaweza akawa na kiasi kidogo cha kuweza kupata mlonge au labda ameupanda uani kwake hivyo, unamwambiaje?
Mimi ninachotaka kusema kwanza, sifa mojawapo ambayo wataalamu wanaiongea kwenye mlonge, mlonge ni anti-inflammatory. Yaani unadili na matatizo, naongea kwa sasa mlonge ni kusema anti-inflammatory, ina maana unadili na matatizo yote ambayo yanahusiana na uvimbe uvimbe.
Fafanua.
Unaelewa? Sasa kwa mfano wewe uko na uvimbe ambao tayari upo kwenye stage ya chini, na tuseme labda uko na tatizo labda la kuziba kwa mirija ya uzazi, upo kwenye stage ya chini.
Ndio.
Unaelewa? Wakati unatumia mlonge kupitia vile viondoa uvimbe 36 ambao tumeongea, tatizo lako litakwicha kabisa. Unaelewa? Na hata hiwe kwenye stage ya juu, wakati unatumia dozi ya mlonge, I mean chakula cha mlonge, mimi napenda kitu chakula, tatizo lako litakwicha kabisa. Kwa mfano kama saizi kuna tatizo kama hili la kuziba kwa mirija ya uzazi wa kina mama ambalo dalili zake ni nyingi sana.
Ndio, ndio.
Salpingitis, ambayo ndio hii kuziba kwa mirija ya uzazi wa kina mama, ambao unakuta mtu anapata maumivu chini ya kitovu, chini ya kibofu cha mkojo, na wakati mwingine kibofu chenyewe.
Ndio. Kwa mirija, Kiuno.
Mtu anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unakuta mtu anatoka uchafu usiokuwa wa hali ya kawaida na unaambatana na harufu kwenye via vya uzazi mule. Mtu anapata maumivu ya mgongo na kiuno. Unaelewa? Sasa hizi zote ni dalili ya kupata tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Unaelewa? Sasa wakati mtu unajisikia hizi dalili tu, kuna watu wanazo hizi dalili lakini hawajajua kwamba hizi ni dalili za kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo wakati unatumia mlonge na ulikuwa na dalili hizi, automatically mlonge unakwenda kutibu. Baada ya kwenda kwenye tatizo kubwa, labda ukafanyia mambo makubwa hospitalini huko, lakini mlonge utakuwa umekuokoa, labda usifanyie operation.
Sasa hapo hapo unajua ukizungumzia mambo ya uzazi, naona nilikuwa nakusikiza kwa makini kwa sababu asilimia nyingi sana ya dada zetu au wamama ambao wapo sasa hivi wanahangaika kuhusu mambo ya uzazi.
Ndio? Ndio.
Yaani ukizungumza mambo ya uzazi inakuwa umeongelea kitu kikubwa, yani umegusa jamii kubwa sana.
Ndio, ndio.
Sawa, jamii ya wasichana wengi, wengine walikuwa wengine chanzo chake kilianza labda na kutoa mimba akiwa mdogo, mwingine akaja kutaka tena mtoto akakosa kwa sababu hiyo mirija imeziba, mwingine alitumia sana madawa yakawa hivyo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unapompa elimu kama hiyo, unasema kwamba akitumia mlonge ina maana ile mirija itafunguka.
Ndio.
Swali la kizushi, kuna wakina sisi, utendaji wa kazi katika familia na kuweza kusababisha mtoto akapatikana unakuwa uko chini kwa wanaume.
Ndio.
Mlonge unawezaje kumsaidia mtu kama huyo?
Ndani ya mlonge tuko na madini zinki. Hii zinki, sifa kuu ya zinki ni uwezo wa kuzalisha homoni kwa wingi. Zinki inazalisha homoni kwa wingi sana.
Sawa sawa.
Na sifa yake nyingine ni kuweza kutibu matatizo yote ambayo yanahusiana na homoni pamoja na nguvu za kiume. Sasa hii zinki, kwa mfano hii zinki kwenye vyakula vya kawaida, zinki inapatikana kwa wingi sana.
Okay.
Kwenye Tanga kwetu tunatumiaga sana binjira. Sijui unajua binjira?
Sawa sawa sawa.
Binjira ni mbegu ambazo zinatokana na kwenye maboga, matunda ya maboga.
Maboga. Ndio.
Zile katika vyakula vya kawaida, chukua hiyo. Kwenye vyakula vya kawaida kwa wingi ipo pia kwenye binjira. Kwa hiyo mwanaume wakati unatumia ile binjira ama unapotumia mlonge, unakuwa na uwezo wa kuzalisha homoni kwa wingi.
Sawa sawa.
Na at the same time kama una tatizo la nguvu za kiume inakwenda kutibika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi binafsi saizi vijana, mimi ni kijana, tunajuana vijana. Vijana wengi saizi wanahangaika, wanatumia dawa za madukani hizi pharmacy nini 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 ambazo zinakuwa zinatibu tatizo wakati tu wa tendo. Sasa ile baadaye impact yake sio nzuri sana.
Sana.
Tumia mlonge ili tatizo lako litibike kabisa.
Najua na hizo dawa ambazo unasema labda vijana wanatumia, wanaweza kuwa wanatumia dawa ambazo zitakuamsha ukafanya mambo yako, lakini katika swala la kuzalisha uzalishaji wa familia sidhani kama inaweza kusaidia. Bwana Fadhili anatufundisha, tuko pamoja sana. Karibu sana, kama umechelewa, kipindi chako kinaitwa Darasa Huru. Mwambie mwenzio kipindi kinaendelea. Tuko na Bwana Fadhili tukiwa tunaelimishana kuhusu mlonge. Unaufahamu mlonge? Unajua faida zake? Jiunge na Bwana Fadhili.
Fadhili, umetupa elimu kwamba hata kama tuna hatuko vizuri nyumbani, lakini ukitumia mlonge unaweza ukawa uko vizuri pale katika familia, si ndio?
Ndio.
Sasa unajua sasa hivi una magonjwa mengi.
Ndio.
Kuna kukohoa, watu kama mamangu mimi anaumwa sana kukohoa. Sawa. Sasa mlonge unasaidia pia mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa ya kukohoa, anakohoa.
Mlonge hakuna kikohozi sugu kwenye mlonge. Tusiongelee tu kikohozi kwa sababu wako wanasema kikohozi. Kikohozi sugu, kile watu wanasema kikohozi sugu. Kuna mtu miaka nenda kila siku unamkuta anakohoa.
Yeye anakohoa.
Sasa mlonge unatibu kabisa. Wewe tafuta asali yako alafu nitafute uje uchukue mlonge. Kwisha kabisa tatizo la kikohozi.
Unaona eh? Sawa sawa sawa. Sawa. Unaweza kutupa darasa nikikupa muda kidogo. Uendelee kutupa darasa kwa sababu darasa hili lengo kubwa ni kwamba watu wapate darasa na wengine pale kama ninavyomuona yule pale mshikaji amekamata peni na daftari na anaandika kabisa vitu ambavyo unafundisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa hebu tupe darasa kiupana. Unajua tupe darasa kiupana ili watu, unajua vyakula vimekuwa vingi sana. Siku hizi tunakula sana chips.
Ndio, ndio, kweli kabisa, kweli.
Watu wanakula sana chips, watu wanakula sana mapiza huko, mabaga, manini, maugali ambayo yamekobolewa na nini na nini na nini. Sasa kwa mfano mama yuko pale nyumbani, kuna viungo vingi. Kama ulinidokeza sijui nje pale nikikumbuka, kuna viungo vingi watu wanatumia. Sasa mlonge unaweza ukawa kiungo pia katika chakula sometime, au kwa mfano mama kapika na ametaka kuweka nazi, akaona anaikaga karanga, kama unajua?
Kitu ambacho naweza nikakiongea, mlonge ni tiba, lakini mimi binafsi napenda mlonge tukauita chakula. Kwa sababu tutakaposema kwamba mlonge ni dawa, kama watu wengine wanatamka mlonge ni dawa, mtu atasubiri mpaka aumwe ndio autumie mlonge.
Ndio.
Sasa mlonge ni chakula, na sifa ya chakula wake inakuja kutokana na virutubisho ambavyo viko mle ndani, tena vipo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi mimi nashauri kwanza kila nyumba iwe na mlonge.
Mti.
Iwe sio mti, kama una mti basi pia ni vizuri ili uweze kuandaa mwenyewe, lakini sio kila mtu anaweza kaandaa mlonge. Ya, kuna taratibu zake.
Akaitengeneza.
Kwa hiyo swala la kiungo ambalo umeniuliza ni kwamba mlonge kwa mtu ambaye labda anataka kutibu tatizo fulani, anaweza akachukua mlonge akaweka let's say kwenye mchuzi.
Ndio. Ndio.
Wakati mchuzi si upo jikoni, umeshaiva, unakaribia kuuepua, chukua kile kipimo ambacho umeambiwa, tumbukiza kwenye mchuzi.
Ndio. Wakati unani kabla hujapoa, unakaribia kuepuka.
Unakaribia kuepuka, ushaiva, unakaribia lengo kwamba ukishaweka pale uchemke kidogo ili uchanganyike na mchuzi, alafu epua. Huu mlonge hautakiwi uchemke sana kwenye kuchemka sana labda jikoni, kwa sababu tunaamini kwamba kuna vitu utaviondoa mule. Kwa hiyo kwa kusema kwamba unatumika kama viungo, unatumika kwa namna hiyo ambayo nimekwambia.
Sawa sawa.
Lakini vile vile mlonge unaweza ukatumia kwa kama majani ya chai, unaweza ukatumia kuweka kwenye kimiminika chochote. Let's say una juisi umetengeneza nyumbani ya matunda mwenyewe, unaweza ukaweka mule.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana. Hili ni darasa huru. Huyu jamaa anaitwa Fadhili Mwanatanga, mimi napenda kumuita kwa sababu ni mjomba wangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kule Tanga tunaambiwa kwamba milonge iko mingi na tumezungushia ua. Wakati huo tukisahau kwamba inaweza kuwa tiba na vile vile inaweza ikawa kinga. Jina langu ni Nurueli, au sio bwana? Na hii ni Sibuka TV. Sogea sogea na umwambie mwenzio kwamba kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10 kamili tunakuwa tuko darasani. Hebu tuambie, mlonge unakinga magonjwa aina ngapi?
Kwa taratibu ambazo tumepatiwa na kutokana na tafiti, majibu ya tafiti yanasema mlonge ni tiba ya takribani magonjwa 300 yakiwemo magonjwa sugu.
Ndio. Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa haraka haraka tu naweza nikwambia kwa mfano kisukari.
Sukari.
Kisukari kinatibika na mlonge. Unaelewa? Kansa, saratani I mean. Unaelewa? Seli za saratani zinapunguzika kabisa na mlonge na mpaka kutibika pia kama ipo kwenye stage ya chini.
Ndio.
Unaelewa? Kwenye mlonge kuna kitu kinaitwa alkaline ambayo katika chakula cha kawaida inapatikana kwa wingi pia kwenye tango.
Alkaline. Ndio.
Sasa seli za saratani huwa haziwezi kuishi katika mazingira ambayo kuna hii alkaline.
Sawa sawa.
Uliniuliza swali la ina kinga kiasi gani? Unaelewa? Sasa katika hali ya kawaida kinga ambazo tunazipata sisi kwenye mwili zinatokana na chakula bora ambacho sisi tunakipata.
Sawa sawa.
Chakula bora ni kipi? Chakula bora ni vile virutubisho ambavyo tumevipata. Sasa katika hali yetu ya kimaskini, asilimia hata 30 ya milo yetu haiwezi ikatimia kwa chakula bora.
Sawa sawa.
Lakini kwenye mlonge tumeongea kuna virutubisho 92, ukiacha na hivi viondoa sumu, ukiacha na hizi amino, ukiachana na viondoa uvimbe, virutubisho 92. Sasa hivi 92 virutubisho vyote wakati unatumia mlonge, at the same time, kwa wakati mmoja vyote unavipata.
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa hizi miongoni mwa wateja wangu wakubwa sana ni wenzetu ambao wanahitaji kinga ya mwili, amina, watu ambao wanahitaji CD4 zao zikae vizuri.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo unatibu magonjwa mengi mengi mno sana, kifua sugu, hiyo bawasili, magonjwa mengi mengi sana, magonjwa yote takribani mengi ambayo yanahusiana na uzazi ambayo nimezungumzia, magonjwa ambayo yanahusiana na uvimbe, magonjwa ya ngozi. Kama kuna mtu yeyote mwenye tatizo la ngozi, akitumia mlonge unamtibu. Na cha mwisho ambacho kumalizia kuhusu ngozi, utakapotumia ngozi nani mlonge, hakuna mtu ambaye atazeeka na kuwa na ngozi ile ya kizee kabisa.
Sawa sawa. Tumia mlonge. Kipindi chetu kitaendelea, lakini ngoja tukatishe kwa leo, kwa sababu darasa ni kubwa sana. Darasa ni kila siku tunatakiwa tupate elimu. Hili ni darasa huru. Huru kwa sababu uko huru kusikiliza au kuiangalia TV Sibuka babu. Karibu sana. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10 kamili. Ni Mchaga kutoka Machame, naitwa Nurueli Mbowe. Sibuka.